Ladies and gentlemen, welcome to FJ Media. Kwa wale hawajapiga subscription, niliwaambia hapo ndo mnapiga subscription kwa sababu hapo ndo news mtakuwa mnapata moto moto. Na hapo ndo chemi chemi ya news moto moto, hapo ndo zinatoka kwa FJ Media 1. So siku ya leo tumeona hii chama ya UDA. Niliwaambia hii chama ya UDA ilisha umaarufu kitambo. Sababu gani hii chama ya UDA ilisha umaarufu kitambo? Niliwaambia wakati 2022 watu wanajua, wakati hii chama ya UDA wakati walikuwa na campaign, watu walikuwa na high hopes sana na chama ya UDA. Lakini kulingana na vile manifesto yao na kulingana na vile mambo iko hazipelekani. Kwa sababu hii serikali wakati walikuwa wanaichagua, watu walikuwa wanaichagua, walikuwa wanasema ni serikali ya mahasla, serikali ya watu wa mama mboga. Lakini tangu ichukue mamlaka hii serikali umeona si ya hiyo watu hata kamwe. So umeona hata mbunge wa Nyali anasema kuna election iko hapa mbele. Mohamed Jicho Pevu amesema yeye mwenyewe hataweza kushiriki kwa kitu yoyote since kwa hiyo siku ya hiyo election. Kwa sababu gani Jicho Pevu hataki kuhusika na hiyo election come next week? Anasema hii itakuwa tu ni kama formality, watu ni kama wameshapangwa nini, na vile tunajua hizi nomination zinakuwaga na masinema mingi sana. Kwa wale watu wamejua siasa, hizi ma party preliminaries zinakuwaga na masinema mingi sana. So Jicho Pevu amekaa ameona ground, niliwaambia hapo mbele, amekaa amesikia hapo Nyali ground ya raia vile inaongea, lazima aende na hiyo watu, kwa sababu ukiona yeye bado ni kijana, ako na future in politics, labda anataka kukua governor, labda anataka kukua senator, so lazima ajialign na raia, na ukijialign na raia ni ngumu sana, siku zote inakuwaga ngumu sana uweze kutetea serikali na utetee raia. So inakuwaga ni either two options, either utetee serikali na utetee ama utetee raia. Na possibility inakuwaga usipotetea raia, kurudi kwako kwa kiti inakuwaga ngumu sana. So wacha kabla tuendelee na hii topic yetu ya leo, kwa sababu hii message ya Mohamed Ali Jicho Pevu, mbunge wa Nyali, nita form basis ya analysis yetu ya leo. Wacha kwanza tusikie Mohamed Ali vile aliweza kusema kulingana na hii uchaguzi ya UDA preliminaries inaenda kufanyika come next week.
Hamjambo nyote. Asanteni sana kwa simu zenyu. Maswali nimeulizwa ni mengi, lakini ningelipenda kuyajibu sasa. Watu wengi kutoka hizi eneo bunge sita ambazo zinajumuisha na kujenga kaunti ya Mombasa wameweza kunipigia kutaka kujua ipi njia sawa ama ni vipi niwape mwelekeo kuhusiana na uchaguzi wa UDA, the grassroots, hizo elections ambazo zinatarajiwa kufanyika tarehe 12. Na wengi wananiambia, Mohamed Ali, itakuwa vipi, hatusikii sauti yako. Leo nataka kuwaambia na kuweka mambo bayana ya kwamba Team Mohamed Ali ndani ya Mombasa County, kwa wale wafuasi wangu wote wanaonipenda, wanaonisaidia katika siasa, wanaohangaika na mimi tukijaribu kujenga huu mji wetu, nataka kuwaambia tarehe 12 ya hii mwezi Team Mohamed Ali haitashiriki katika uchaguzi wa UDA. Kisa na maana ni kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea. Katibu wa chama anataka kuibaka demokrasia ya wananchi wa Mombasa kwa kuweza kuweka watu wake vile ambavyo anataka wawe katika vyeo vyao. Katibu wa chama ameichukulia hii election kama tu formality, lakini tayari ana majina ya watu wake ambayo yatapitia mikononi mwake kwa sababu yeye ndio katibu wa chama.
Mumesikia Mohamed Ali vile ameweza kuongea. Kwa wale wanaelewa siasa wataelewa, na kwa wale hawaelewi pia hawataelewa. So jambo yangu ya tatu nikimalizia, 2027 siasa, kama kuna siasa itawahi kuwa ngumu ni siasa ya 2027. Kwa sababu gani? Gen Z factor imekita mzizi na hao watu wanajiita Gen Z, mayouth pia hao Wameshagundua hawa uongozi haiendi sawa. So you never know, come 2027 mayouths wengi sana watajitupa kwa kinyang'anyiro ya viti tofauti tofauti, iwe MCA, iwe MP, iwe senator, iwe governorship, hata si maajabu pia wajitupe ikuwe president. So kwa wale subscribe kwa FJ Media, niliwaambia hapa ndio news mtakuwa mnapata motomoto, hapa ndio news zinakuwaga zinakuja vile tunazitupa vile zinakuja. Kama huja subscribe kwa FJ Media, touch your subscription bell na mambo itakuwa sawa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. God bless. Kutane kwa the next video inshallah. Top level FJ Media. Share, like and subscribe. God bless.